Mkandaji Kibu Dennis, kiungo mshambuliaji wa kikosi cha Simba, anatajwa kwamba ni miongoni mwa wachezaji ambao watasepa ndani ya kikosi hicho kwa kuwa yupo nchini Marekani kwa ajili ya kufanya majaribio katika timu mpya ambayo inahitaji saini yake. Ikumbukwe kwamba Kibu Dennis ni chaguo la kwanza ndani ya kikosi cha Simba kwa msimu 2024/25. Amekuwa na uwezo mkubwa kwa kutumia mguu wake wa kulia, miguvu pamoja na spidi. Wakati Simba ikitinga katika hatua ya fainali ya kombe la shirikisho Afrika, Kibu Dennis alikuwa ni chaguo la kwanza kwa Fadlu Davids ambaye alikuwa akimtumia kwenye mechi mbalimbali na mpaka Simba ikatinga hatua ya fainali ya kombe la shirikisho Afrika na kupoteza kwa kufungwa mbele ya RS Berkane ya Morocco. Rekodi zinaonyesha kwamba ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara, Kibu Dennis amecheza jumla ya mechi 24, ametoa jumla ya pasi 4, akikomba dakika 1538, ni mabao 4 amefunga, huku akiwa ni miongoni mwa wachezaji ambao gari liliwaka kwenye upande wa kufunga katika mzunguko wa pili ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Simba imegotea nafasi ya pili kwenye msimamo wa ligi, itashiriki ligi ya mabingwa Afrika baada ya kupishana na kombe ambalo limechukuliwa na watani zao wa jadi Yanga iliyokuwa inanolewa na kocha mkuu Miloud Hamdi ambaye yeye pia kashabwaga manyanga hata kuwa ndani ya kikosi cha Yanga. Ahmed Ali, meneja wa idara ya habari na mawasiliano ndani ya kikosi cha Simba, amebainisha kuwa kuna ofa ambazo zipo ndani ya Simba zikiwahitaji wachezaji mbalimbali, lakini jina la Kibu Dennis Mkandaji ambaye amepewa jina jipya Marekani halipo katika orodha ya wachezaji ambao wanahitajika kwa sasa. Ahmed alibainisha kwamba wapo wachezaji ambao wanahitajika ndani ya kikosi cha Simba, lakini Kibu hayupo na bado ana mkataba na kikosi cha Simba, hivyo kwa timu ambayo inamhitaji inabidi ifuate utaratibu. Anachotambua yeye, Kibu yupo Marekani ambako ndiko ambako anaishi na familia yake, na ikiwa kutakuwa kuna jambo lolote lile watatoa taarifa kwa ajili ya huyo Marekani wao kuelekea kwenye msimu wa 2025/26.